Refresh.
Stepping on Refresh kutoka hapa hapa Tanzania nyumbani. Jana tulipokea taarifa za kushtusha kidogo kutoka kwa walimwengu wakidai kwamba hali ya msanii na producer mkubwa nchini Bob Junior haiko vizuri. And siku ya jana alianzisha fujo huko kwao Kariakoo katika mitaa ya Gerezani na kusababisha kupelekwa hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kupata matibabu. And of course Refresh tulianza kujaribu kumpigia yeye mwenyewe simu Bob Junior ili kufahamu kama ni taarifa za ukweli ama sio kweli, ila kwa bahati mbaya alikuwa simu yake haipatikani, yani haipo hewani kabisa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment.
Lakini ni kitu cha kushangaza sana because if you recall, wiki iliyopita tu hapo tulikuwa na Bob Junior hapa hapa on Refresh na alikuwa sawa kabisa, everything was good.
Later.
Ila pia tulimwona katika events nyingi tofauti tofauti hapa karibuni, za mastaa mbalimbali. So ikabidi tumtafute manager wake ili kuweza kupata ukweli wa hili jambo, nini haswa kinachoendelea, and hivi ndio ilivyokuwa.
Hizo vurugu za Kariakoo mimi mwenyewe nilipigiwa simu na ndugu zake. Akaniambia bana, Bobu ametoka pale nyumbani saa 12 kaenda Kariakoo kwa babu yake, sababu babu yake ipo Kariakoo, mzaa baba yake. Kafika pale siku kafanya vurugu, lakini ninachokijua Bobu saizi ni mtu ambaye hataki kukutana na mtu ambaye anakuwa anamzingua zingua kutokana na vitu vingi. Mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukisha mimi ndio maana mara nyingi nikikaa naye ananielewa. Sababu ni mtu nishamjua kwamba huyu mtu saizi anapitia situation gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kama kuna kitu amekileta ambacho sio sahihi, kuna namna ya kumpinga. Humpingi direct kwamba eti usifanye ukimwambia Bobu huo ujinga unafanya. Na mnaweza mkazinguana kinoma noma. Kwa hiyo mimi kuna namna yangu naambia mwanangu, kweli hii issue iko sahihi, lakini tukifanya kwa namna hii inaweza ikawa nzuri zaidi. Kweli bana, kweli pita hapa, hiyo nzuri mwanangu, tuchukue yako hiyo. Kwa hiyo nahisi ni msongo, yani ni vitu vingi vimekuja kwa mpigo yani. Alafu amevishindwa kuvihendo. Bob Junior ni mtu ambaye kwa muda mrefu kidogo alikuwa kama vile yani studio yake ilikuwa haifanyi kazi. Yani yeye kama yeye alikuwa personal hajafanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo soon hapa katikati tunafikiria kuanza kutoa ngoma, kuna vitu vingi mtandaoni vilikuwa vinaendelea. Masuala ya Basepetu sijui amefanyeje. Kwa hiyo baada ya pale tulirelease ngoma. Nadhani siku ya kwanza tumerelease ilikuwa ni Big Sunday Wasafi. Tulikuja pale kuzindua ngoma ya Love You ambayo nadhani inafanya vizuri saizi kwenye mitandao. Kwa hiyo baada ile tuliporelease ngoma tulienda baadhi ya media zingine. Kwa matukio kidogo yakawa mengi, tukaenda nadhani tulialikwa kwenye baadhi ya Baba Levo Upepo Garden. Kwa tulipoenda tuliporudi kuna picha za 2020 yuko na CEO wenu wa Wasafi. Kwa hiyo habari zikawa nyingi kidogo, unaona bana. Na tukawa tunafanya interview mbili tatu. Yani tulipata interview nyingi. Tukafanya na Due wa Wasafi, tukafanya na baadhi ya media zingine. Kwa hiyo kidogo unajua kwa muda ambao alikuwa kidogo afanye muziki, kuna mambo fulani alikuwa bado haja experience kwenye soko la sasa hivi. Bobu ukiangalia mwili wake ambao alikuwa nao zamani na sasa hivi kidogo ni tofauti. Sasa hivi ni kidogo amekuwa na mwili ambao kidogo ni mkubwa. Kwa hiyo nadhani vitu niko ali oversize vitu. Kwa sababu kuna siku kama tano tulikuwa tunakesha. Yaani tunalala saa 11, saa 2 asubuhi tuko macho. Sababu kuna familia walikuwa wananiuliza sana mimi vitu vingi. Kwa hiyo nikaa najaribu kuwaeleza kwa kile ambacho mimi nakiona. Nikaa naambia bana, hapa huyu mtu kuna vitu, japokuwa familia kuna baadhi ya vitu walikuwa wanajaribu kuviingiza pale, lakini kwa jinsi ambavyo mimi ninavyofahamu ni tatizo hilo.
Oh, okay. Anyways, so kuna minong'ono mingi sana ambayo inaendelea pia at the same time kutoka huko mitaa ya Kariakoo, ikisemekana kuna issue za kishirikina ambazo zimehusika na vitu kama hivyo. So since tupo na manager wa Bob Junior, labda atueleze ukweli ni upi haswa.
Unajua kiserikali hatuamini mambo ya kishirikina, lakini ushirikina upo mzee. Ushirikina upo, naamini. Sasa unajua sijajua kwamba yaani unajua mimi kama mimi ambaye najua biashara ya muziki inavyoenda, siwezi kuongea direct kwamba atakuwa ni mambo ya shiriki au ushirikina ndo amemfanya hivyo, lakini tusubirie kwanza. Na ndio maana sisi tunachotaka tuangalie kwamba je, upande wa daktari anaongea nini, ili then wafanye treatment zao kama hospitali. Tutakapoona kwamba imeshindikanika sasa hospitali, tutajua sasa kuna namna nyingine. Kwa hiyo kama familia na management tutajua tunaangalia kwa upande. Kwa hiyo kama itakuwa kuna mambo ya ushirikina tutasema, kwa sababu unajua bana, hii muziki saizi ni biashara kubwa, watu wanatajirika kupitia muziki. Na wanasema kutoka kwenye stage moja kwenda nyingine Hapa katikati kuna changamoto nyingi, na changamoto zenyewe ndio kama hizo hizo. Inawezekana unajua unapokuwa unatoka stage moja kuna watu ambao uko nao tangu zamani. Sasa unapotaka kumove uingie kwenye stage nyingine ya maisha, kuna watu automatically hawawezi kukubali kwamba huyu kama anataka kutuacha hivi. Na kuna watu kule atakutana nao kwamba huyu kama vile anataka kutufikia haraka, mbona hivi? Kwa hiyo hizo changamoto zinaweza zikawepo. Inawezekana kweli, inawezekana kuna changamoto za design za ushirikina na vitu vingine vingine vinajaribu kumzuia, kwa sababu Bob Junior ni msanii ambaye ana kipaji, anaweza. Ni bado katika ma legend, akitokea hivi anashtua. Yaani bado ana muonekano ambaye anaweza akapambana na soko la sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana, na tumetumia muda mrefu sana kuangalia namna gani tutarudi, sababu muziki umebadilika. Muziki sasa hizi ni biashara kubwa, lazima utulize kichwa, ujue unarudi vipi. Kwa hiyo tulijipanga, na kuna kazi nyingi zinazokuja ambazo ni za ndani na nje. Kuna kazi, kuna Chameleone, kuna kazi ambayo iko na Otile Brown, kuna kazi kibao zinakuja, kuna kazi za humu ndani ambazo amefanya na wasanii wa hapa hapa kina Bakari Prince.
Wow! Du, mambo ni mengi sana jamani. Lakini anyways, Peter pia alituambia kuhusu upande wa familia wanasemaje, hili tatizo limeshawahi kutokea au kumtokea before au labda hii ni mara ya kwanza.
Familia kuna matukio ambayo hajawahi kuyazoea. Sababu zamani kwa mambo ya mfano kwenye kutrend Insta, mambo mimi walikuwa mambo hayapo. Kwa hiyo hata familia wanasema Peter ndo mara ya kwanza hii situation inatokea. Sasa mimi nikapiga hesabu zangu tu nikiangalia huyu zamani sasa hivi na haya mambo hawajazoea. Familia nadhani haya mambo ya kutrend, mama yake anatumia vitu vingi Insta, mwanao anaichi na hichi. Mama yake kama mzazi sometimes naye ana panic, yule ni mzazi. Lazima anamprotect mtoto wake. Na anasema Peter hii situation je? Kwa hiyo mimi naona mambo mengine yanakuwa ni mapya, ni kwa sababu hata hivyo muziki sasa umebadilika vile vile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama familia hawajawahi kuvizoea sasa wanaviona. Na ndio maana kama vile anaambia Peter ni vitu vipya, mimi sielewi inakuwaje. Sasa mimi najaribu kumwambia kile ambacho nakiona mimi. Lakini sasa yeye ananiambia hamna bana Peter, labda huyu hapa kuna vitu vinaendelea. Nikamwambia hamna, kazi ni nyingi, mchoko halali na huwezi kulala, mtu ana kazi zake amekuja hapa. Sababu wengi tunaofanya nao kazi ni watu ambao ni wafanyakazi wa serikali. Kwa mfano Promise nakwambia ni mfanyakazi wa NMB, lakini anapenda muziki. Kwa muda mwingi anapata usiku. Kwa lazima aje usiku, na sisi saba mchana tumeshinda tunazunguka kwenye harakati zetu za muziki. Kwa hiyo usiku ndio tunakaa studio, anakuwa na rekodi. Kwa hiyo hawezi kulala. Kwa hiyo kwa sababu unakuta hawezi kulala, anaambia mama huyu situation ni mchoko, amechoka hivi na hivi. Lakini kama mzazi muda mwingine anakuwa anaumiza kichwa, anaona kama vile sio kweli kinachoongelewa na mama, sababu bani mwanaba kuna vitu anavificha.
Pengine labda Bob Junior kuna kwa kipindi hiki ambacho kabla hajapata tatizo hili ambalo sasa tumepata taarifa, pengine labda kuna vitu alikuwa anatumia kama labda vilevi hivi, vitu ambavyo sio sawa, madawa nini, bangi, vitu kama hivyo. Kuna kitu alikuwa anatumia vitu kama hivyo labda ambavyo pengine tunaweza kusema vimempelekea kupata tatizo hili la akili.
Sidhani. Japokuwa watu wengi wanasema hivyo kwamba eti bangi sijui nini labda pombe nyingi. Unajua kuna sometimes unapokuwa studio una rekodi, unakuwa kuna mchoko, afu sometimes yani kwa bangi siongelei bangi sababu bangi mimi sijamuona anavuta bangi. Lakini sometimes tunakuwa kuna wine anakunywa. Of course tunakunywa wine sometimes ili kidogo mtu achangamke, uchovu uchovu ule anakuwa kidogo amechangamka, tunaendelea kufanya kazi. Lakini mimi nahisi ni mchoko sana wa kazi kuliko hivyo vitu ambavyo vinavyoongelewa kwamba sijui pombe, bangi, sio kweli. Kwanza Bobu havuti bangi, Bobu ni Muislamu anasali. Ni mtoto wa Kiislamu ambaye anasali, anajua vitu vyote kuhusu mambo ya Kiislamu. Mama yake mwenyewe ni mtu ambaye anasali sali sana. Kuna muda hata akivaa hereni za msalaba anaambia Bobu no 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 no, hebu toa hizo bana, sisi ni Waislamu. Kwa hiyo iko hapo, na wamemchukua wamempeleka Muhimbili kidogo akapumzike. Yaani hapa ni issue ni kupumzika.
Anyway, so aside from manager wake Bob Junior kuzungumza, as refresh ilibidi tufunge safari bwana mpaka hospitali ya taifa Muhimbili ili kuweza kuhakikisha ni kweli kwamba wamempokea mgonjwa huyo Bob Junior, maana wapo walimwengu mtandaoni wanaohisi labda ni kiki au sio kweli. Kuna vingi ambavyo vinaendelea. Sasa tupo na mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma katika hospitali ya taifa Muhimbili, ndugu Aminiel Aligesha, akituthibitishia kuhusiana na taarifa hizo.
Tulimpokea Bwana Rahim Rumi Nanji maarufu kama Bob Junior jana siku ya Jumapili Na nachoweza kusema ni kwamba tunaye na anaendelea kupata matibabu hapa hospitalini. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho naweza kusema, kwa sababu sisi kama hospitali ni kuthibitisha tu kwamba tunaye, tumempokea na tuendelea kumpa matibabu. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo naweza kutoa kama hospitali.
Pengine hali yake anaendeleaje?
Anaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo niseme tu tungependa tuishie hapo, ili kwa sababu ni haki yake yeye mwenyewe kama mgonjwa kulindwa. Kwa hiyo taarifa ambazo tunaweza kutoa sisi kama hospitali ni hizo fupi. Asante.
Wow, I say. Kiukweli it's really sad, lakini Mungu ampe nguvu na afya njema Bob Junior arudi katika afya yake ya kawaida, aendelee na majukumu yake ya kila siku katika ujenzi wa taifa, Bongo Flava, and you know the whole industry bado inahitaji huduma yake katika pande zote za production pamoja na kuimba. So it is what it is guys, lakini more updates tutazidi kukupatia hapa hapa kwenye Refresh kuhusiana na taarifa hizi za Bob Junior na kila hatua ambayo atakuwa akipitia.
Refresh.